Baadhi ya mafuta ya kupikia yamepigwa marufuku kwa muda kwa kile kimetajwa kama kukosa kufuata kanuni za ubora wa bidhaa. Kampuni za uzalishaji wa mafuta hayo zikiwemo Bidco Africa, Pwani Oil, Kapa Oil na Menengai zimeshurutishwa kuondoa baadhi ya mafuta yao madukani mara moja. Wakati wa kufutilia mbali aina 10 ya mafuta ya kupikia, shirika la kudhibiti ubora wa bidhaa KEBS halikubaini ni kwa muda upi kampuni husika zimekosa kuzingatia ubora wa bidhaa hizo. Barua iliyotumiwa mkurugenzi mkuu wa wauzaji bidhaa Wambui Mbarire, KEBS imesema imechukua hatua hiyo ili kuwastiri wateja kutokana na bidhaa zisizo bora. Kampuni ya Bidco imeshurutishwa kuondoa mafuta aina ya Bahari Fry na Gold in Pure Olive Gold Oils, huku Pwani Oil wakishurutishwa kuondoa mafuta aina tatu ikiwemo Fresh Fry, Fresh Fry with Garlic na Salit. Kampuni ya Kapa Oils imeshurutishwa kuondoa mafuta aina ya Postman na Rina Oils pamoja na Tili Cooking Fat, huku Menengai wakishurutishwa kuondoa mafuta ya Top Fry. Bidhaa hizo zote zikiwa ni Rina, Fresh Fry with Garlic Oil, Fry Mate, Tili, Top Fry, Salit, Gold and Pure Olive Gold, Bahari Fry na mafuta ya Postman. Mdadisi wa soko la humu nchini katika shirika la KEBS Peter Kaigwara amesema bidhaa hizo ni marufuku kwa muda, wala sio kuondolewa kikamilifu kwenye soko la humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa maduka ya jumla nchini ameomba kuwasihi wamiliki wa maduka humu nchini kuhakikisha wanazingatia ubora wa bidhaa kabla ya kuuzia wananchi. Muungano wa wanunuzi wa bidhaa COFEK umewataka Wakenya kwa sasa kutotumia mafuta yaliyotajwa.